Wizara ya Afya, tunataka yale yaliyoendelezwa na aliyekutangulia yakaendelezwe zaidi. Ninafahamu ulipokuwa naibu katibu mkuu ulikuwa unakwamishwa na katibu mkuu wako, unakwamishwa na waliokuwa juu. Ukienda ukatoa oda kule wanakwambia hapana, huyo ni naibu tu. Sasa tumekupeleka ukawe waziri ukatoe oda za kweli. Hatutaki Tanzania liwe eneo la majaribio katika masuala ya madawa. Kila chanjo tunameza tu, kila kitu tunakubali tu. Kasimamie maadili ya kweli na ukalinde maslahi makubwa ya Watanzania. Wizara ya Mifugo, kafanye yale yanayotakiwa kufanywa, ukaendelee kudhibiti uvuvi haramu kama alivyofanya Mheshimiwa Mpina. Kwenye hilo alifanya vizuri. Kwa hiyo kayaendelezeni hayo, lakini mkalinde maslahi pia ya wafugaji na wavuvi, wasiwe watu wa kulalamika. Muwatengenezee maeneo ya kufuga, mkaanzishe viwanda vingi vya nyama na maziwa. Haiwezekani Tanzania ikawa ni sehemu ya kulishwa maziwa kutoka nje, wakati ni wa pili katika Afrika kwa kuwa na mifugo mingi zaidi ya milioni 34.5 ng'ombe. Sasa kasimamie hiyo sekta ya mifugo, sekta ya uvuvi ikachangie kwenye pato la taifa, na hilo ndio Watanzania wanalitaka. TIC, ulipokuwa pale mkurugenzi, sio kwamba ulifanya vizuri sana. Nataka niseme hapa ili tuelewane katu. Saa nyingine ulikuwa unakaa na ardhi unadhihodhi, na ndiyo maana pamekuwa wakija wawekezaji wanachukua ardhi ya Tanzania, halafu wanaitumia hiyo hiyo ardhi kukopea, halafu hakuna chochote wanachofanya. Sasa kayasimamie haya. Nimejaribu kuzungumza kwa mawaziri, kwa hiyo haya yanayowahusu mawaziri ndiyo yanayowahusu ninyi manaibu waziri. Mkifika pale mkakae kila kitu mkijue. Sijazungumza Wizara ya Fedha, Wizara ya Katiba, nilishazungumza siku ile, lakini mkawe chombo muhimu sana cha kupeleka mabadiliko kwa wananchi. Wananchi wanahitaji kuona mabadiliko makubwa katika uchumi wao, katika kila eneo lao. Mimi nina uhakika mtaweza kweli kweli, sina wasiwasi na ninyi, kwa sababu uwezo mnao. Hata kwenye ofisi ya waziri mkuu kwa Jenista, kwenye mambo ya sera kule bungeni ulifanya vizuri, lakini pale kwenye mambo ya kazi hayakuwa vizuri. Wapo watu wanapata vibali vya kazi wakati kuna Watanzania wenye qualification hizo hizo. Hakuna nchi yoyote ambayo hailindi ajira za watu wake. Kule hapakukaa vizuri. Vijana tunataka washughulikiwe kikamilifu, wajisikie wako kwenye taifa lao. Tumempeleka huyo kijana, tutaona kama kweli ataibua hiyo nafasi za vijana. Na tumempeleka bado hata hajaoa, na vijana wengi hawajaoa. Kwa hiyo tunataka tuyaone haya mbali. Tukasema lazima tumpeleke, kwanza ni kijana, lakini amekuwa mwenyekiti wa walemavu, awe msemaji wa walemavu Tanzania katika wizara hiyo chini ya ofisi ya waziri mkuu. Kaa tu mama. Kwa hiyo najaribu tu kuwaeleza kila mmoja, mimi nimemwangalia Silinde, nimekuangalia kila mmoja, Ndurane, sijui nani, mpaka wewe uliyeshindwa kuapa. Na nafikiri hii nafasi tutamteua mtu mwingine anayeweza kuapa vizuri. Ndio ukweli. Sasa utafanyaje?
Najua waziri mkuu ananiangalia kwa sababu Lindi wametoka yeye na waziri mkuu. Kwa hiyo tutatafuta mtu mwingine atakayeweza kuwapa vizuri, ambaye ataweza kusoma vizuri, ambaye akipelekwa kwenye madini atakuwa anaangalia document zitakapokuwa zinakuja ofisini atazisoma vizuri, zisije zikawa forged. That's the fact, na huu ndio ukweli. Kwa hiyo tunakupongeza, utaendelea kuwa mbunge. Tupate replacement nyingine. Hatuwezi tukaenda kwa utaratibu huu. Na tutacheki vizuri degree yako ya Master of Science Finance. Mimi najua historia nyingi humu. Yupo mbunge wa mahali fulani uzu wa 20 akafambo fambo akaenda mahali akafanya nini, lakini ni mbunge, sio miongoni mwa waziri na manaibu waziri, tungemjua. Lakini kwa sababu anajua kusoma na kuandika, ubunge anaendelea nao kwa sababu ndio qualification. Kwa hiyo kwenye mambo haya ya kuchomekewa ni mengi. Kwa hiyo tusingekuwa uangalifu katika kuchunga na kuchagua, ingetupa shida. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ninawaomba wachaguliwa wote, mawaziri na manaibu waziri, ninawapongeza sana. Mkasimamie watu walio chini yenu. Memories katika taifa hili. Lakini hata kwenye baraza na mimi nahitaji wazee wa kunishauri na si ajabu kunigadi hapa umeenda vipi. Kwa hiyo nilimteua Mheshimiwa Mkuchika kwa upendo huo kwamba ni mzee na baraza letu linahitaji wazee. Kwa hiyo tulichambua karibu kila wizara. Kila wizara. Nawaambia kila wizara. Sio kwamba ninyi mlioteuliwa ni wazuri sana. Kuna vidosari dosari vingine mahali mahali. Lakini tunasema mtavirekebisha kwa sababu yaliyopita si ndwele, mgange yaliyopo. Kwa hiyo nina matumaini makubwa kwamba ninyi mliochaguliwa na kuwa mawaziri na manaibu waziri mtakwenda kutekeleza majukumu yenu kikamilifu. Makamu wa Rais amesema msikae sana ofisini, katatueni kero za Watanzania. Kama ni matatizo ya maji, miradi ya maji ikakamilike, kwa sababu Watanzania wamechoka kusikia kila siku feasibility study na detailed design, gharama za feasibility study na detailed design. Wanataka maji.